Tumezungumza tatizo la upande wa Zambia kutopokea magari moja kwa moja, ili tunachukua sisi serikali, na niwaagize TRA upande wa forodha, iteni kikao mpaka Ijumaa kesho. Narudia tena, mpaka Ijumaa kesho. Zungumzeni na wale mabwana upande wa kule, tupate majibu sahihi. Hatuna haja ya kusubiria, kwa sababu nyinyi mnatakiwa kukaa na vikao kila muda linapotokea tatizo, si ndio? Kaeni nao kesho asubuhi, jadilini tatizo ni nini ambalo nyinyi wao wanashindwa kupokea magari upande wa kwao, na mimi nataka taarifa ya maandishi ya kile mtachokubaliana. Na mkuu wa wilaya hakikisha wanapoenda kwenye hicho kikao unaweka na wewe afisa wako mmoja awasindikize, ili tupate picha kamili ya nini sababu. Na tukipata hiyo, na sisi mkuu wa wilaya zungumza na jirani yako DC upande wa huko, fanyeni kikao baada ya hayo matokeo, mweleze konsani yako kwenye hilo. Lakini vibaka waliopo kwenye eneo hili ambao wanapenda kujiweka huko black, wanakuja wanafanya matukio, wanakimbilia upande wa pili. Na baada ya hapo mkimaliza, sisi tutaita kikao kwa ngazi ya mikoa yetu ili tuendelee kulisukuma hilo. Kama litashindikana kwenu, lakini mimi sioni tatizo la kushindikana. Mimi naamini mkikaa mkajadili kwa kina hilo mtapata suluhisho. Msipopata na sisi tutakaa, na sisi tukishindwa tutaita wa juu yetu mpaka tupate suluhisho. Lakini tatizo la mzani, nikupongeze wewe meneja, umesema mwenyewe kwamba hapa mmepanga kuweka mzani ya kutandika au mzani ya dharura ya muda wa mpito, wakati mnasubiri kuweka mambo yenu sawa kwenye lile eneo mbele ambalo mnapanga kujenga mzani mpya. Mzani hii leo ni tarehe ngapi? 14. Jumatano ya wiki ijayo iwe inafanya kazi ili tuwekeane na malengo. Sawa bwana? Wewe mtu wa uhakiki, umenielewa? Sitegemei yule bwana aseme amekutafuta siku mbili. Yaani ukitoka hapa nimekupa kazi wewe na TRA na TANROAD kukaa pamoja kuhakikisha mzani inatandikwa pale. Kwa hiyo kuanzia kila kitu muwe pamoja ili mjiridhishe. Hili jambo sio tena la TANROAD wakuite wewe uende ukafanya nini. Ili jambo liwe la pamoja ili kurahisisha hiyo kazi. Sawa eh? Jumatano, na mimi Jumatano saa 10 jioni nitakuja kuhakiki mzani inavyo operate. Kuna mtu mwenye swali hapo? Hakuna. Swala la mawakala kuita magari sio kazi yenu. Narudia tena, RTO, wakala yoyote akiita gari ukathibitisha, mwambie OCD achukue huyo mtu apelekwe mahakamani kwa kuingilia majukumu yasiyo yake kisheria. Ni kosa sio kosa? Sasa kwa nini hamchukui hatua? Mkichukua kwa mmoja hakuna atayerudia tena kufanya kosa hilo. Mmenielewa? Wakigundua kwamba mnawaacha, leo anafanya, anafanya, kesho mwingine, kesho kutwa anafanya, kila siku mtakuwa mnashiriki, mnahangaika kupiga kelele. Mna sheria, simamieni sheria, zitumieni kumaliza changamoto, msifanye mambo kienyeji, msiache mambo kienyeji. Sijui nimeeleweka? Peleka mahakamani. Narudia tena, bahati nzuri nipo kwenye grupu, nitaingia kwenye mengine yote haya. Mkiniingiza, msiponiingiza, mimi ni mkuu wa mkoa, nitaingia. Nitaingiaje najua mwenyewe. Mmenielewa? Ili nifuatilie hili jambo kwa karibu. Hatuwezi kuwa na mtu, kila mtu ana pembe, kila mtu kichwa kimezidiwa na mabega. Hapana. Lazima tuwe watu ambao tunatii na kufuata taratibu. Tukiheshimu taratibu, hatuwezi kuwa kwenye changamoto. Tumeelewana? Tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Lakini na kuanzia sasa, meneja wa forodha, na hili nitazungumza na kamishna general, anaitwa kamishna generali au kamishna general, hivyo hivyo CG, nitazungumza naye na nitazungumza na kamishna wa forodha pia, ili iwe ni utaratibu, na kama ni utaratibu basi hapa utolewe maelekezo maalum kwamba kuanzia sasa dokumenti zozote zinazokuja kuwa lodged hapa, gari inapofika dereva awe na dokumenti copy ngapi? Nakala mbili. Hapa kuwe na dawati ambalo linapokea nakala moja na kulodge na kuonyesha imepokelewa lini, saa ngapi na dereva amefika muda gani.
Dereva akichelewa sisi tunamuona kwenye mfumo, si ndio? Sisi tunamuona kwenye mfumo. Kwa hiyo gari inapofika dereva, kigezo cha kwanza kwamba amefika ni document kufika wapi? Forodha. Alafu ndio ampatie wakala wa nini? Wa forodha. Kuanzia hapo tutamfuatilia wakala wa forodha amekuja kuziloji lini. Wakala ambaye atachelewesha document mara tatu tufute. Kwani nani anamsajili? Nani anamsajili wakala? Kwa nini anatucheleweshea kazi na kututengenezea urasimu tunamwacha? Si maana yake yeye anafanya kwa niaba yetu kama wakala wa forodha. Maana yake forodha imeona kuliko kufanya yenyewe, imemtafuta wakala wa kufanya, kama alivyo wakala wa M-Pesa, kama alivyo wakala wa CRDB, kama alivyo wakala wa NMB, kama alivyo wakala wa NBC, kama alivyo wakala wa Tigo na Airtel, si ndio jamani? Hivi mtu akienda pale kutoa hela yake afu akaambiwa afuate kesho, atarudi tena kutoa pale? Sasa kwa nini huyu anakupangia wewe badala ya wewe kumpangia utaratibu wa kuoperate? Tufungie ili iwe funzo. Tukipata wawili hapa na kuhakikishia tena, maana hawa wengi ni mawakala ni watumishi wa watu wako huko duniani kunaitwa Dar es Salaam. Tukifunga kampuni mbili tutakaa kwenye nini? Kwenye mstari. Hatuwezi kwenda kucheza na uchumi wa watu ambao kupitia wao sisi ndo tunanufaika kwa kupata kodi. Tunataka kodi. Tukichezea wale wenye mtaji wanaozungusha ili walipe kodi, sisi tunajichezea wenyewe. Kweli si kweli? Kwenye hilo hatuwezi kufanya mchezo. Lakini pia hauwezekani kukawepo na ujanja ujanja wa kuchelewesha magari kama hamna ujanja wa dumping. Ukiona gari yoyote ile wanang'ang'ania ibakie huku, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna negotiations zinafanyika. Uongo kweli? Narudia tena, uongo kweli? Sasa sisi ni lazima tudhibiti. Na kwa sababu kazi yetu sisi ni udhibiti, ni lazima tutengeneze mazingira ya kuhakikisha udhibiti huo unatuletea matokeo chanya. Nimeeleweka jamani? Nimeongea kwa kirefu sana. Narudia tena,